فسوى كدر المرا. والصلاة والسلام وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أصدق حديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. Ninaanzia jina lake Allah tabaraka wa taala, Arrahmani, sifa yake Allah tabaraka wa taala, ambaye huruma wake na rehema yake anagawa duniani kwa bila kuchagua. Ndugu yangu, ashukuriwe Mwenyezi Mungu alhaqu tabaraka wa taala, yeye Allah subhanahu wa taala ambaye hana mshirika na wowote, hakuzaa, hakuzaliwa wala hafanani na chochote. Nashahidia kwa moyo na ulimi wangu kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, ufalme wake yeye peke yake, ambaye hana mshirika, Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, nasema natasema ni hivyo tu, haitobadilika. Muhammad ni mtume wake na ni mja wake kadhalika, waja Allah tabaraka wa taala. Jilindeni na uzushi na upotevu. Hakika kila ambaye atakayeshikamana na uzushi na upotevu, mafikio yake ni ndani ya moto wa Jahannama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa wale ambao watakayeshikamana na sunna zake mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu yangu, nami katika hutuba yangu ya siku ya leo, anwani ikiwa ni mwanamke huolewa kwa sifa nne, mwanamke huolewa kwa sababu nne, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufungulia hutuba yetu, anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'alna bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ibadallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, katika ishara zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, waja wa Mwenyezi Mungu, ni kuwa amekuumbieni hao wake zenu kutokamana na nafsi zenu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja wa Allah, akasema kwamba litaskunu ilaiha, ni kwamba katika kuwaumba hao ili muweze kupata utulivu kwao. Waja wa Allah, anaendelea Mwenyezi Mungu anasema waja'alna bainakum mawaddata wa rahma, kwamba katika hao wanawake wenu baada ya kupata utulivu ni kwamba amejalia kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala mapenzi na huruma baina yenu. Aliendelea Mwenyezi Mungu anamalizia hii aya anasema inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun, hakika waja Allah tabaraka wa taala katika haya bila shaka zipo ishara kwa watu ambao wanaofikiri, wale ambao wanaoakili. Waja Allah tabaraka wa taala, salamu zangu katika hutuba yangu ya siku ya leo, niongee na vijana wangu, niongee na wadogo wangu, niongee na wale ambao ni kaka zangu, wakubwa wangu, wale ambao wanataraji kuingia ndani ya maisha ya ndoa au Waislamu ambao wapo ndani ya ndoa lakini pamepatikana maskini ya Mungu yale makosa, yale dosari katika uchumba wao mpaka kufikia ndani ya ndoa. Na ndio maana leo Waislamu hatupati raha ya ndoa, hatupati salama ya ndoa. Kwa sababu gani? Waislamu tumepoteza misingi na tukakosea katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka. Ibadallah, anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hadithi anasema ana Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abi Hurairah radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tunkahu almar'atu liarba'a, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema waoweni wake zenu Wanawake wanaolewa kwa sifa nne au kwa sababu nne au kwa mambo manne. Mtume akaendelea na hadithi yake, maneno yake akasema, limaliha, mwanamke huolewa kwa mali yake, walihasabiha, anaolewa mwanamke kwa nini? Kwa nasaba yake, ukoo wake, idha ni Usomali, idha ni Utusi, idha ni katika ukoo wa ufalme na kadhalika kadhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wajamaliha, mwanamke maskini ya Mungu huweza kuolewa pia kwa uzuri wake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam waja Allah tabaraka wa taala alipoanzia kwamba limaliha, lihasabiha, walihasabiha, wajamaliha, hakusema lolote Waislamu. Lakini hapa kwa akasema kwamba mwanamke huweza tena kuolewa kwa walidiniha, mwanamke huweza kuolewa kwa dini yake. Haya mambo matatu yote Waislamu, Mtume hakusema chochote, ila alikuja kusema hapa, akasema kwamba fadhfar bidhati dini taribati yadaka, mtafaqu alayhi. Hadithi hii wamekubaliana wote Waislamu kwamba ni hadithi sahihi. Waislamu, Mtume sala salam anasema kwamba fadhfar bidhati dini taribati yadaka, waoweni wanawake kupitia dini zao, mpate baraka ndani ya ndoa zenu, mpate amani ndani ya ndoa zenu, mpate salama ndani ya ndoa zenu. Waislamu, wacha Allah tabaraka wa taala, nenda hapo nje ndio utakuja kusikia vilio vya wanandoa na wale ambao wanaishi ndani ya ndoa. Mpaka sisi ambao labda hatujaingia ndani ya maisha ya ndoa tunaogopa maisha ya ndoa. Kwa sababu gani? Vijana wa leo au ndugu zetu wa leo hawaoi wanawake wa ila wameoa kwa maslahi haya matatu: mwanamke kumwoa kwa uzuri wake, kwa nasaba yake, kwa ukoo wake. Wakasahau maneno ya Mtume kwamba ukioa mwenye dini Waislamu ndio utakuja kupata baraka na salama na amani katika maisha yako mazima ndani ya mfumo mzima wa ndoa. Ndugu zangu waja Allah tabaraka wa taala, wakasema wanachuoni ambao ni wa hikma, wakasema man tazawaja mraata limaliha lam yaziduhu Allahu fi baiti illa faqara, yule ambaye atakayemuoa mwanamke kwa sababu ya mali yake, kwa sababu ya uwezo wake, basi lam yaziduhu Allahu fi baiti illa faqara, Mwenyezi Mungu hatokuzidishia isipokuwa ni ufakiri. Na haya tunayaona ndugu zangu Waislamu, mtu anakaa mguu mmoja mguu mwingine, mwanamke mpaka atoke Dubai, atoke Saudia na Omani, eti ndio tamuoa. Na wanavuka mipaka Waislamu, wanasema kwamba hawa na mahali wanatupa. Sikiliza Waislamu, mjinga ambao umewatawala vijana wa leo. Wakaendelea wakasema kwamba waman tazawaja mraata li hasabia lam yazidu Allahu fi baiti illa danaatan, hatozidishiwa. Ndugu zangu Waislamu, yule ambaye atakayemuoa mwanamke kwa sababu ya ukoo wake, labda asili yake ile ukoo wake, nasabu yake, Mwenyezi Mungu hatomzidishia ila amemzidishia ni mabaya. Waman tazawaja imra'atan li jamaliha lam yazidu Allahu fi baiti illa qabha, na yule ambaye atakayemuoa mwanamke Waislamu, atakayemuoa mwanamke ili kwa sababu ya uzuri wake, lam yazidu Allahu fi baiti illa qabha, na Mwenyezi Mungu hatomzidishia ndani ya nyumba yake isipokuwa ni udhalili wa Allah tabaraka wa taala. Hawa wanawake ni mtihani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha kwamba hawa wanawake wana mitihani mikubwa. Tuwe makini Waislamu. Kwa hiyo yule ambaye atakayemuoa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, wewe utakufa huko dhalili, utakufa huko dhalili kwa sababu umelikwepa na ukalikimbia lengo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwambia kwamba fadhfar bidhati dini taribati yadaka, muoe mwanamke mwenye dini, muoe na mtafute na umchumbie yule ambaye atakayekuwa mwenye dini, ili upate amani na baraka ndani ya ndoa yako. Al-ummu madrasatu, Waislamu, mama ndiyo chuo. Kwa hiyo watafutie chuo kizuri watoto wako, ili hata wakizaliwa au mkibarikiwa vitoto vizazi Viweze kupata chuo kizuri na watapata baraka na utapata baraka ndani ya ndoa yako. Ibadallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza Mtume sallallahu alayhi wasallama ni wanawake gani ambao ni wema na wa dini ambao Mtume amekusudia kwamba sisi tuwaoe au Waislamu wakurubie kuwatafuta hao wanawake wenye dini. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada audhu billahi minash shaitani rajim, fasalihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, hao wanawake wema ambao unawataka, hao wanawake wazuri ambao unawataka, kijana wa leo, sikiliza sifa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ni wanawake wema ambao ni watiifu, qanitatu, watiifu, wale ambao watajua thamani ya mwanaume, wakajua thamani ya bwana ndani ya nyumba, wakajua thamani ndani ya ndoa. Na ibada ya ndoa Waislamu, maisha ya ndoa, mfumo mzima, ibada ya utiifu inashika kipaumbele. Ndio maana utakutana baba mwenye dini au mama mwenye dini anapotaka kumuoza binti yake, anamwambia mwanangu, ewe binti yangu, nenda, lakini ujue hapa ulikuwa na uwezo labda wa kufanya chochote, lakini kule hata kuja kutuona sisi wazazi wako itakuwa ni idhini ya mume wako. Mume wako akisema ndio utakuja, na akisema hapana, wewe hautakuja. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika wanawake wema wazuri na wale ambao wanastahili kuolewa ni wale ambao watakuwa ni qanitatu, wale ambao wanaweza kufanya nini? Kuweza utiifu kwa waume zao. Na bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah. Anasema Mwenyezi Mungu kwamba ni wale ambao wanashika stara ya kujihifadhi Waislamu, kujihifadhi bila shaka wakajua kwamba ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Kwamba mwanamke kujistiri sio amri yako wewe, ni yeye kufahamu kwamba hii amri ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwanaume ni wewe kufanya tu jukumu lako kumsimamia kwamba arijalu kawamuna ala nisa, msimamizi wa ndani ya ndoa au kwa wanawake hawa ni mwanaume. Kwa hiyo amri ya kujihifadhi mwanamke anapaswa kuielewa kwamba ni amri kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akajihifadhi kwayo. Ndio Allah anamsimulia Mtume, hawa ndio wanawake wema na wanawake wazuri. Subhanallah. Siku moja bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata mitihani ndani ya wake zake, alipata mitihani, challenge, stress ya Mtume zikampata. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia aya. Hii aya Mwenyezi Mungu akaiteremsha kumweleza Mtume, kumpa ponyo la nafsi, kumuhumuliza, yani kumpa habari njema kwenye nafsi, asikie kwamba nafsi imepata baridi. Anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asa rabbuhu in tatalakunna an yubdilahu azwaja khaira. Mwenyezi Mungu anamwambia kwamba inaweza ukawaacha au si tukawaacha, tukakwambia uwaacha wanawake wako wake zako. Kwa nini? Ayubdilahu, tutakubadilishia wanawake wazuri, azwaja khaira, wanawake ambao watakuwa wazuri. Sikiliza, minkuna, miongoni mwao wazuri kuliko hata wao. Mwenyezi Mungu anasema hizi sifa za wanawake wema na wazuri Waislamu. Anasema muslimatu, muslimatin, wao ni Muislamu. Mwanamke kwanza ambaye unastahili kuoa kwanza au ni Muislamu waja Allah tabaraka wa taala. Mu'minatin, na wao waaminifu Waislamu. Muislamu na mwaminifu ni vitu viwili waja Allah tabaraka wa taala. Kwa wao ni Waislamu waaminifu. Mtume anaambiwa hivyo, sifa za wanawake wema na wazuri ambao wanastahili wao kuoa. Na wewe kijana, hizi salamu zinakufikia na hii habari, awe ni mu'minati, awe ni muslimati, awe ni muumini na Muislamu. Allah akaendelea anasema qanitatin taibatin abidatin saihatin tayyibatin wa abkara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta mlolongo mrefu sana wa wanawake wa leo. Leo wewe unazunga tu unataka mwanamke labda wa Dubai, wa Oman, wa Saudia. Sikiliza sifa ambazo zitakupa utulivu ndani ya maisha yako ya ndoa. Anasema Mwenyezi Mungu wale ambao watakuwa ni bora kwako, wao ni Waislamu waaminifu, watiifu, wanyenyekevu, wanaopenda kutubia, waabidati, wanaopenda kutubia na wanaopenda kufanya nini? Kufanya ibada zilizokuwa nzuri, ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunaishi na wake zetu mtihani Waislamu, wake wetu hawaswali, wake wetu hawajui kuifanya kheri ndani ya maisha yao, ndani ya nyumba zao. Nyumba inakaa ndani, mume aswali, mke aswali, kisha leo ndio unapiga kifua, rijalu kawamuna ala nisa. Ndugu zangu, hatutofika.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, uwaoe wale wanawake ambao watakuwa ni wenye kushika ibada, wanyenyekevu, wenye kukutii, na wale ambao watakuwa ni wajane. Suna ambayo Waislamu imepotea kuwastiri wajane. Suna ambayo imepotea Waislamu kuwastiri wajane. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema kwamba na wajane, na Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaoa wajane Waislamu. Wakati huyu tunapata shida sana Waislamu, watu wawili ambao ni wanyonge wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatima na mjane. Zama za Mtume hawa watu wawili walikuwa wanakimbiliwa, walikuwa wanapupiwa Waislamu, lakini leo ni watu ambao tunaweza kuwaulizia kwenye vituo, na wakati hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatetea. Ibadallah, Mwenyezi Mungu akamwambia tena wabkara, na wale ambao ni mabikra. Kumbe ukimsikia kijana anakwambia kwamba namtaka mwanamke bikra, huu labda alipata ufahamu kidogo, sio wahuni ambaye wewe umeshatembea ovyo, lakini unamtaka mwanamke ambaye ni bikra, aliyakuwa na wewe umenuka joto la uzinifu wa Islamu. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, tutakupatia tena na wale ambao watakuwa ni mabakara, bikra, bikra Waislamu. Kwa hizo ndio sifa ambazo kijana wa Kiislamu, kaka yangu, mdogo wangu, unapaswa kuzitafuta ili uweze kumpatia nani mke mwema kwako, watu wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ndio yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufundisha kwamba sisi tuwaoe wale ambao watakuwa na dini ili tuweze kupata salama na amani ndani ya ndoa zetu. Ibadallah, aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisai muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal barul karim innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa wa sallallahu alayhi wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu yangu, ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehema na amani ziwe juu lake mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na Waislamu wote ambao watakayeshikamana naye hadi siku ya malipo mazuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu alhaqu tabaraka wa taala atujalie tuwe katika kundi la hao. Ndugu zangu, anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mataun wa khairu mataiha almar'atu salihah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dunia ni starehe, hii dunia hii ni starehe, wa khairu mataiha, na starehe iliyokuwa bora iliyokuwa nzuri wewe kwako mwanaume ni kumpata mwanamke ambaye ni mwema, mwanamke mcha Mungu, mwanamke ambaye ni mwema mzuri kwako Waislamu. Ndugu yangu, tueleweke vyema kwamba huku mwanzo kwenye khutba yetu ya kwanza tumesema kwamba mwanamke huweza kuolewa kupitia sifa nne, na katika sifa hizi nne waja wa Allah tabaraka wa taala tukataja ya kwanza, ya pili na ya tatu, ila Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba fadhfar bidhati dini taribati yadaka, waoweni wanawake wenye dini ili muweze kupata usalama na amani na kupata baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa taala. Si vibaya Waislamu, si vibaya mwanamke ambaye ametulia na mihela yake, si vibaya Waislamu, haujaharamishiwa kwa mwanamke ambaye katulia na mihela yake kwamba wewe usimuoe, au labda mwanamke katulia katika nasaba yake fulani, wewe usimuoe, au mwanamke kabisa katulia na uzuri wake. Vijana hapa wanatetemeka sana, kwambia shehe, bila kupata jone mimi siwezi nikaoa, na sharti akakupa. Kwa hiyo si vibaya, lakini fadhfar bidhati dini taribati yadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwoa Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Bi Khadija alikuwa na mkwanja, alikuwa ni tajiri, na ndiyo mwanamke wa kwanza ambaye alianza kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alikuwa na mkwanja na alikuwa ni tajiri na alikuwa anajiweza, lakini nini? Aliipata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si wanawake wetu leo ambaye Utakaa naye chini, mama fulani, maisha yamekuwa magumu, acha nikufungulie kioski hapa, nikuwekee biashara, alafu hiyo biashara baadhi ya majukumu madogo madogo hapa utakuwa unayasaidia nyumbani. Leo chumvi inakwisha, anakusubiri hata chumvi ikikwisha au mafuta akikwisha, mpaka wewe utoe kazini ndio uje kutoa hela au gharama ya chumvi. Anakuambia mwanaume na gharama zake. Lakini Bi Khadija radhi na Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, mali yake ile alielewa kwamba yeye mwanamke hajiwezi kwa chochote, akampatia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ndio amir, kiongozi wa mali yake Waislamu. Leo mwanamke wacha Allah tabaraka wa taala, ukimuoa kupitia mali yake na ukawa ukukusudia dini yake, au ukaona yeye hana dini lakini mali ndio imekuwa mbele, basi wewe utakufa ni dhalili Waislamu. Na wengine vijana wanakwambia shehe au wenye pesa atatupa mahari, atakuwa na mjengo wake, atafanya hivi. Wewe haulengi dini, unalenga huyu utunzi wake ambaye amemiliki Waislamu, utakufa dhalili, utadhalilika Waislamu. Kwa hiyo sifatuha, sifa za mwanamke ambaye atakayekuwa mwema Waislamu. Sikiliza alivyoyachambua ya maneno wacha Allah tabaraka wa taala, idha nadharta hasaratka, mwanamke ambaye utakayemuona hivi Waislamu ukapata amani, ukafurahi, ukapata salama. Leo Waislamu utaswali sala ya Isha hapa, unamwona kijana kabuna huyu yuko ndani ya ndoa, amekula kwenye saa ya msikiti. Bwana vipi? Anambia hapana. Anatumia lugha chafu sana. Natamani nifike nyumbani ule sheitani kalala. Anamuita mke wake sheitani Waislamu, kwa sababu stress ndani ya ndoa zinakuwa ni nyingi sana. Kwa sababu gani? Tulikwenda kuwachagua wale ambao hawana dini. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe kitu kimoja, wacha Allah tabaraka wa taala. Mwanamke kuwa na dini sio yule ambaye amevaa nikabu akaivaa mpaka ikamfanana, au amevaa gubigubi mpaka zikamfanana, au amezeekea kwenye kiti cha madrasa. Hapana, bali akiwa na haya ni mazuri, nuru ana nuru, akiwa na haya ni mazuri kwa mazuri. Bali mwanamke ambaye ni wa dini, Mtume na Allah subhanahu wa ta'ala amemaanisha kujielewa katika maisha ya ndoa. Mwanamke ambaye wa idha amartaha tatka, yule mwanamke mwenye dini sasa ni yule ambaye utakapomwamrisha wewe mume wake atakutii tena bila kikwazo, bila kwa nini. Sio ndoa zetu za leo, unamwambia mwanamke wako, anakwambia baba fulani, kesho utakwenda kitchen party, ukasema hapana, anakuuliza kwa nini? Kwa nini? Ewe mwana, ewe mke wangu, ewe mume wangu, anakwambia mume wangu nimeipenda nguo fulani, ukamwambia sina, anakwambia kwa nini? Sio hao wanawake. Kwa hiyo utakapomwamrisha au utakapotoa amri wewe, atafanya nini? Atakuja kuitii amri yako. Ibadallah, wanawake hawa Waislamu ni wale ambao watafanya nini? Watakuwa ni hafidhatika, ni wale ambao watakuja wanajihifadhi wao bila waume wao kuwa. Umeenda kazini, mke wako anajistiri, anakusiri mali yako. Baada ya kusiri mali yako Waislamu, anasiri nyumba yako. Baada ya kusiri nyumba yako Waislamu, anasiri mwili wako. Sio yule mwanamke ambaye utakuja nyumbani mwanzo kwanza wa salamu yake atakwambia fulani amekuja, nimempatia vitu fulani, bila ya idhini ya wewe mume, na yuko na simu, yuko na bando, yuko na airtime. Bila hivyo, hata kama hana hivi vyote, mwanamke kutoa kitu ndani ya nyumba yake pasina kuwa ya idhini ya mume wake, anakuwa amekosea Waislamu. Kwa hiyo ukawa huko nyumbani ukajua mke wako kwamba ni mtu ambaye anajistiri, anastiri mali yako, anastiri mwili wako, anastiri nyumba yake. Hawa ndio wanawake ambao tujistresse kufanya nini? Kuwapata ndani ya maisha yetu. Mwanamke ambaye atakuwa ataamini kwamba we mwanaume ni rais we mwanaume ndio rais wake, rais wa maisha yake. Wakabiruha, na wewe ndio mkubwa katika nyumba yake hiyo, wewe ndio mkubwa. Walhakama alaiha, wewe ndio hakimu, bosi, mtoa oda ndani ya nyumba yake hiyo. Ibadallah, waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutambue kwamba maisha ya ndoa Waislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia litaskunu ilaiha, oweni wanawake ili mpate kwao utulivu, sio kuoa mwanamke uende upate stress, machungu, vilio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema waja'alna bainakum mawaddatan wa rahma, tumewajalia wenyewe wawili mapenzi na huruma. Mapenzi, ndoa ni kupendana, ndoa ni kuhurumiana, ndoa ni kuthaminishana. Waislamu, inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun, hakika hayo kama ishara za Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wanaofikiri. Ndugu yangu, hii ni hutuba yangu kipengele cha kwanza. Tutakapokutana huenda tutakuja kuzungumzia haki za mume, haki za mke kwake wewe mume, haki za mke kwako wewe mume, wajibu gani ambao wewe utakuja kujibika kufanya ndani ya maisha ya ndoa, hususan kwa mke wako na familia yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala nimefikisha. Ndugu zangu Waislamu, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nijalie haya ambayo nimeyazungumza yanitibu mimi, yanitengeneze mimi, sote kwa pamoja na nyinyi wasikilizaji. Allah wasallu ala al-hadi al-bashir akrama rasul wa khayra nadhir laqad amarakum bidhalika latiful khabir. Qala Allah Ta'ala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyati sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Allahumma atina nafusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Allahumma rzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut warzuqna shahada inda al-maut la ilaha illa Allah wa rahmatan ba'da al-maut birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu baraka ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aqim salat.